Akasema Obinna amekurequest uende kwa interview yake vile mimi umenirequest hapa kwako. So wakati tulienda huko, Mr. Obinna akatukaribisha, tukakaa kini, akaniuliza maswali. Kuna maswali yenye aliniuliza by the way, lakini sijui ilikuwa neema kwa Mungu apite hivyo ama ilikuwa aje, lakini penyako mimi namuombea amani ama namuombea, yani namuombea mazuri penyako, mimi sina ubaya naye. Wakati yenye alikuwa ameniambia nirudi Bungoma, na nyewe si kurudi Bungoma,
Na nini kwa?
Na hiyo ndiyo aliniambia nitoende Bungoma. Wakati nilitoka hapo kwake, nikaenda hapo, nikaenda town Afya Center, nikakuwa kama niko naitwa stranded ama stranded, inaitwa stranded ama stranded. So wakati nilikuwa hapo nikatengeneza video yangu kati nilitoka kwake, katengeneza video, alafu ikakuja hiyo video ikaonekana na naitwa Mr. Mushira Moshira Geoffrey Masingira wa Nairobi.
Mosiria. Geoffrey Mosiria, katibu Mkuu wa mazingira.
Wa mazingira.
Alikuwa amekaa kwa hii kiti tu last week. Rafiki yangu sana.
Akakuja akanitafuta akanipigia simu, "Goliath, uko wapi?" Mwambie niko Afya Center. I think saa 4 ya usiku nilikuwa na jamaa anaitwa Titus, nilikuwa nakaa na yeye hapo Kayole. Kwa jamaa alikuwa amenichukua nakaa hapo na yeye Titus. Anatoka huko Kitale. So akanitafuta nikakuja hapo tao, akaniuliza, nikamwambia nilikuwa paka na bagi kwa mgongo, hiyo video niko nayo nikamwambia.
Yaani ushaamua sasa.
Yeah, nimeshindwa nirudi Bungoma.
Yaani narudi nyumbani.
Hata sikuwa na fare. Mr. Moshiria akanisaidia akasema, tukakuwa hapo, akanisaidia akanitafutia nyumba, nikalala, nikapumzika, ikafika asubuhi.
Oh.
Mr. Moshiria, Mungu amfungulie njia sana, amfungulie njia na amtendee makubwa sana kwa maisha yake na yangu.
There are still good men outside here.
So ikafika asubuhi, akakuja akaniokanazia mahali kunipeleka mahali kama naweza pata usaidizi, hata kupata penye naweza lala ama naweza kaa. So ikakuwa life hivyo, akakuja akaniorganize na huyu mdosi anaitwa Charles. Ako na hizi mambo za Tushinda Bet, sio kama ulionako kwa kampuni ya Tushinda Bet.
Kuna moja nilikuwa na ndani.
Ya, ni huyo mdosi akakuja akasikia vilio zenye zilikuwa, akaniokolea moja mbili tatu vile tulikuwa na yeye. Then hapo hapo tukikuwa tu TikTok yani kwa miujiza ya Mungu on TikTok. Hey Mungu ni miujiza. Hey, kwa hiyo story ni Mungu ba. Ni sawa tu bro. Kuja nikapata rafiki yangu TikTok anaitwa Patrick. Tukiwa tu TikTok. Kwanza alikuja nikiwa TikTok akanitumia flowers karibu ya 3000 flowers tu. Kama unaonanga flowers yenye natuma TikTok. Akanitumia mingi sana. Na akaniambia, "Goliath, siku fulani nitafute." Wakati nilimtafuta penye alikuwa, ndio siku nilipata kazi, ndio simu mambo yangu ilikuwa mzuri. Na tuko hapa, anaitwa Patrick, anaweza hata kuja tu hapa wasalimu tu.
Patrick, just come and say hi. I think it's important you should be celebrated for being among the few men who stand by.
Patrick.
I know you're not supposed to be the interview, but I think it's good.
Yeah.
Guys, this is the man who has been standing with Goliath in this town.
Yes.
Bro, a good heart will always be rewarded.
Thank you so much.
May God bless you.
God bless you too.
Asante sana. Haya. Goliath, tukimaliza.
So nilikuwa kupitia katika Patrick, akakuja nikaenda, yeye ndiye alinilipia Uber kuelekea katika mahali alipo anafanya kazi inaitwa Kasoko Village Market Mall, www.kasoko.net. Ndio Patrick aliniita nikafika hapo, ndio nilianza kazi kunipeleka kwa mdosi Mr. Felix Limo.
So sasa unaishi maisha.
Bro, mama, nakwambia story ni mingi. Ndugu yangu, Story ni mingi.
Alafu naambiwa time inaisha. Naambiwa time inaisha.
Nakwambia story mingi, story mingi, story mingi.
Naambiwa time. Shida naona niambia time inaisha. Wewe siku hizi unaendanga concert, dunda, sherehe, siku hizi sherehe.
Yaani kila kitu. Unaona? Hata sikuwa nalalia kitanda yenye natosha, lakini sasa ukikuja kwangu bro.
Hey,
Hey. Wewe mbona jamaa bado? Sasa bado. Eh?
Unasema sasa hivi unatoshea kwa kitanda.
Saa hii natalala kitanda yenye natosha, siwezi jikunja, siwezi fanya nini. Mattress exactly kila kitu niko.
Nilikuwa na nyumba naisha na nyumba ya bed sita, sasa naishi one bedroom.
One bedroom unatoshea?
Yeah. Eh?
Goliath.
Yes.
Naambia time yetu imeisha. But I celebrate you na kuombea sana. Mungu amekuweka wakati huu kwa ajili ya familia yako.
Asante.
Unaelewa?
Yeah.
Wewe ndio David. Wewe ndio David.
Yes.
Daudi wa familia yako.
Yes.
Kwa hivyo ukisonga ukisonga usijaribu kusahau. Mafuta ilitafuta ilitafuta kwa familia mzima. Wewe ndio imemwagikia.
Asante.
Na usijaribu kurudi nyumbani.
Yeah, siwezi.
Mungu safari kitabu ya Mungu haendangi na nyumba. Inaendanga na wapi?
Mbele.
Unakazana mpaka unasukuma mpaka mwisho.
Asante.
Na hakuna binadamu asiwahi kuambia kwamba wewe hautoshi. You are who you think you are. You are the Goliath.
Yes, that is good.